Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Na kusabahi nikitumai kwamba siku yako imekuendea vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Watu 133 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona baada ya sampuli 3255 kufanyiwa vipimo chini ya saa 24 zilizopita. Hata hivyo, watu 40 wamepona na kuruhusiwa kwenda nyumbani, hivyo kufikisha idadi ya waliopona kuwa 1326. Emmanuel Owili na taarifa kamili.
Katika habari ya hivi leo kuhusu maambukizi ya homa ya virusi vya korona, watu 133 hivi leo wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona chini ya saa 24 na hivyo jumla walioambukizwa kufikia watu 3860. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo, waziri wa afya Mutahi Kagwe ameweza kusema kwamba watu wengine 40 wameruhusiwa kuelekea nyumbani huku mtu mmoja akiweza kuaga dunia. Vile vile Bwana Kagwe amesema kwamba mikahawa hivi sasa zaweza kuendesha hadi saa 1:30 huku akisisitiza kwamba baa zimesalia kufungwa. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, jina langu ni Emmanuel Willy.
Wakazi wa Busia waishi kwa hofu ya kuambukizwa korona baada ya kuwa madereva wa matrela wanashiriki ngono na wasichana wadogo katika eneo hilo. Edmund Mwadime na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Madereva wa magari ya masafa marefu wanadaiwa kushiriki mapenzi na wasichana wadogo katika mpaka wa Busia na Malaba. Viongozi katika eneo hilo wamesikitishwa na tendo hilo, wakisema wasichana wadogo wanatumia vibaya na madereva hao na huenda wakapachikwa mimba za mapema na vilevile kupata magonjwa ya zinaa, kando na kusambaza virusi vya homa ya korona katika eneo hilo. Viongozi hao wamewahimiza wazazi kuwa makini na wana wao, haswa wasichana waliosalia nyumbani wakati huu wa janga la COVID-19, na kuwarai wakazi wa kaunti ya Busia kuwa makini wasije wakaambukizwa maradhi ya korona. Afisa katika afisi ya gavana wa Busia Bi Lucia Abwire amesikitika na kusisitiza kuwa wasichana hao huenda wakaambukiza familia zao korona na kukosa kurudi shuleni kwa kupachikwa mimba za mapema. Aidha, wameisuta serikali ya kitaifa kutokana na msongamano wa magari kwenye miji hiyo miwili ya Busia na Malaba. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Busia, jina langu ni Edmund Mwadime.
Wahudumu wa bodaboda eneo la Ngala mjini Malindi wanusurika kifo baada ya mti mkubwa wa mbuyu kuvunjika na kuanguka. Tido Spencer na taswira kamili.
Upepo mkali unaendelea kushuhudiwa ukivuma siku ya leo umevuma kwa kasi na kufuatia kuanguka kwa mti huo unaotumika kama kivuli na waendesha bodaboda wa eneo hilo. Jamaa wawili waliokuwa wakitega mahala hapo wameripoti kusikia sauti ya mti huo, ishara ya kuvunjika. Baada ya dakika mbili walipoondoka kwa kasi kwa kung'ang'ania mteja, ndipo mti huo ukavunjika na kuanguka. Mti huo umewapa hasara wakazi, hasa wanabiashara wa eneo hilo wanaotumia nguvu za umeme kuendesha biashara zao, kwani mti huo umekata nyaya za umeme na kufuata kupotea kwa umeme kwenye eneo hilo. Tahadhari imetolewa kwa wakazi walio na tabia ya kutumia vivuli vya miti hiyo ya kale, kwani hakuna hatari kubwa ya kuangukiwa kwa miti hiyo. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Malindi, mtaa wa Ngala, mie nasalia kwa Wakotido Spence.
Maafisa wa polisi walaumiwa kwa kuwafurusha wafanyabiashara Likoni. Salmin Said na taarifa kamili.
Wafanyabiashara katika maeneo ya kivuko cha Likoni walalamikia hatua ya maafisa wa polisi kuwafurusha katika maeneo yao ya kazi, wakisema kuwa hatua hiyo ni kuwanyanyasa. Kulingana na wafanyabiashara hao, wamekuwa wakifurushwa mara kwa mara licha ya kuafiki vigezo hitajika vya kiafya wakati huu wa janga la korona. Kwa upande wake, mwakilishi wodi ya Bafu Ahmed Salama Ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ardhi na mipango, amesema kuwa polisi hawana mamlaka ya kuwafurusha wafanyabiashara hao, bali jukumu hilo linafaa kutekelezwa na serikali ya kaunti, huku akitaja kufurushwa kwao katika eneo hilo kuwa na lengo fiche vile vile. Hata hivyo, mkuu wa polisi katika gatuzi dogo la Likoni, Jane Munyoki, ametupilia mbali madai hayo na kusema kuwa kuondolewa kwa wachuuzi na wafanyabiashara hao hakuna mahusiano yoyote ya kisiasa wala mtu binafsi, bali ni katika harakati ya kutekeleza maagizo kutoka Wizara ya Afya katika harakati ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona, akitaja kuwa wafanyabiashara hao wamechangia msongamano mkubwa katika eneo hilo. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, ni Salmin Said.
Na kufika hapo natia kikomo na kutamatisha taarifa hizi siku ya leo. Ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi na nyingine nyingi kupitia ukurasa wetu wa Facebook, vile vile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema, kwaheri. Jina langu ni Nixon Kusema. Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti, tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.